Inaelekea sasa hivi baba wa Diamond Platnumz yuko na maisha swafi kabisa. Hapa namzungumzia baba mlezi bana, ambaye ni mzee Abdul. According to Mama Dangote, anadai kwamba huyu ni baba mlezi tu wala si baba mzazi, na baba mzazi tulipata kutambulishwa licha ya kwamba tayari ameshafariki, maskini ya Mungu hakuweza hata kuambulia mali za kijana wake, lakini tayari Diamond Platnumz alikwisha mfahamu mzee Salum Nyange, lakini tukajuzwa kwamba mzee Abdul ni mlezi tu, na mpaka sasa hivi kuna watu wengine ambao bado hawaamini kwa sababu wakimtazama huyu mzee wanamuona kabisa ama wanaiona sura ya Diamond Platnumz pale. Kwa hiyo inakuwa kama ni kitu ambacho hakieleweki. Mnatuambiaje ni yule kule mzazi, wakati sisi tukimwangalia mzee Abdul hapa tunaiona kabisa sura ya Diamond Platnumz. Lakini pia kwa upande mwingine hata mzee pia imechukua wakati mgumu sana ama muda mrefu kweli kweli kuamini, na sio kuamini tu bali hata kukubali. Mpaka leo hii sometimes kwenye interview zake ni lazima azungumzie kitu kama hiko, na hata kuna kitabu ambacho alikiandika kuhusiana na uhalisia wa hilo jambo. Lakini kwenye interview zake nyingi sana alikuwa akilalamikaga kwamba hapati chochote kutoka kwa ile familia, na hiyo yote ni kwa sababu tu tayari unafahamu Diamond alikuwa anajitahidi kuonyesha upendo na vitu vingine kama hivyo, lakini mara baada ya Diamond Platnumz kung'amua ukweli ama kutambua ukweli, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeshuka. Lakini bado yupo na Queen Darling, kwa maana kwamba yule Queen Darling huyu ndo baba yake mzazi. Kwa hiyo pengine hata huku kushaini sasa hivi anakoshaini mzee Abdul, pengine ni Queen Darling ama pengine ni Diamond Platnumz ameamua tu kufanya hivi, mzee wake apendezi, kwa sababu hata kama sio mzazi aliweza kumlea kwa kipindi hiko, japo kuwa Mama Dangote anasema kwamba alimkataa bana, yani alikataa mtoto alipozaliwa na wakawa wanaishi maisha ya bila kula, wanafanya pasi ndefu, kwa maana kwamba unaweza ukala mlo mmoja kwa siku then mpaka siku nyingine. Kwa hiyo walikuwa wanaishi maisha ya tabu tabu, na mzee Abdul kipindi hiko bana ndo alikuwa ana vipesa pesa kweli kweli, akawa anaringa navyo mjini hapa. Hii ni posti ambayo inamuonyesha baba huyu, amini ni mzee Abdul sasa, ambaye ni baba wa Diamond Platnumz tulikuwa tukimfahamu awali, lakini hope nikisema mzee Abdul ama nikitumia jina la mzee Abdul utakuwa unanipata vema kabisa. Ni posti inayomuonyesha mzee Abdul akiwa ndani ya suti, akiwa ndani ya miwani kali, huku mkononi ameshikilia smartphone, anatembea bana kwa kuringa kabisa, mwendo wa madaha, mwendo wa kitajiri kabisa. Bila shaka hapa ilikuwa ni party ya Mario, I don't know, lakini inaonyesha hapa walikuwa kwenye party ama walikuwa wanaelekea kwenye party, na hayuko peke yake nyuma, kama siwezi nikasema ni bodyguard, ila kuna mtu ambaye yuko nyuma yake, kwa maana kwamba naye pia ni mtu ambaye anapewa ulinzi, kwa sababu tayari jina lake lipo kwenye midomo ya watu, sura yake pia, na alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, kwa maana kwamba mahusiano ya kindugu. Kwa hiyo lolote lile linaweza likamtokea, kwa lazima apate ulinzi pia. Kipindi cha kati alikuwa analalamika sana shida hapo, kwa sababu alikuwa anauza mitumba, watu wakawa wanamwambia Diamond Platnumz, kwa nini basi hata kama sio sasa hivi imetokea hivyo, mpe basi hata KST. Wewe ukitoa hizo milioni zako ngapi tu hapo, hata 10 hazifiki, ukampa baba gari, ukampa baba mtaji, utapungukiwa nini wewe? Kwa nini basi usifanye kitu hiko? Usilipize hata kama hakuwa akitoa matunzo. Unajua kitu ambacho kilimuumiza Diamond ni pale aliposikia kwamba baba huyu alikuwa anakula vizuri nini, lakini yeye aliwakataa. Yani alimkataa mama, alimkataa naye mtoto, akawa anaishi maisha ambayo ni magumu. Sasa hivi mtu anakuja kupata pesa, mtu anaanza kukulalamikia nini wakati amesahau yale ambayo alikuwa akikufanyia. Ndio naomba jamani, usimdharau mtu. Lakini the topic hapa sio hayo, kwa sababu hayo tumeshayazungumza kipindi kirefu sana. Baba huyu hapa Diamond Platnumz alikuwa akionekana mtu wa kawaida sana, na hata akiendaga kwenye party nini anaonekana kawaida. Lakini huu muonekano wake wa siku hii hapa ni siku kama 2-3 zilizopita ndo alionekana amevaa hivi. Na nikihesabu hizo siku 2-3 ndo ile siku ambayo Marioo alikuwa na event ambapo aliwaalika wasanii kadha wa kadha. Kwa bila shaka hata yeye pia alipata nafasi ya kuhudhuria hiyo party na akawa amevunja kabati kwa staili hii hapa. Akawa amevaa suti, ila hapa kwenye shati mzee kama alitupiga vile, piga shati jeupe alafu akapiga na tai nyeupe. Zile tai ndefu kabisa siku hizo tunaziita sijui ulimi wa nini. Okay, huyu hapa aliandika baba yake Asake alipendeza jamani. Sema mzee handsome, shida matunzo ndo hana, ila ameanza kung'aa jamani. Au yule dada wa Asake anayekaa Ulaya ndio anamuweka freshi. Kwa hiyo Asake hapo ukisikia Asake jua ni Diamond Platnumz. Kwa nakwambia kwamba baba wa Asake alipendeza. Sema mzee handsome, sema shida ni matunzo tu, kwa sababu hapa nywele alinyoa vizuri, alikata vizuri, amepiga miwani yake, yani amependeza, hata ule uzee hauoni tena. Nachompendea huyu baba, kila muda tabasamu liko kwenye kinywa chake ama lipo kwenye uso wake. Kwa hiyo anasema kwamba hivyo Sema yani ni shida tu, sema mzee ni handsome na sasa hivi ameanza kung'aa. Sasa tunajiuliza huku kung'aa ni Queen Darling ndiye anayesababisha ama ni yule anaitwa nani sijui Zuena anakaa nchi za nje huko ndo anakuwa yeye anasema ni mtoto wake wa hiari, wala si kwamba ni mtoto wake wa kumzaa kabisa, lakini ndo huwa anamsapoti sana, anamsaidia sana. Wengi sana wamecomment hapa na bado wanaendelea kuweka msisitizo kwamba hapa ni kama Madangote alitupiga, ila huyu ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu bado tukimtazama tunaiona sura ya Diamond Platnumz hata hapa. Huyu alicomment akasema, sema huyu mzee kafanana sana na Simba, yani itakuwa wamemkataa bure tu mzee wa watu. Na huyu mwingine akasema huyu mzee anafanana na Diamond jamani, kiru, yani kuna namna hapa mpaka nawaza au ni vigezo na masharti kuzingatiwa, mkatae baba yako ana usioe. Yani anamaanisha kwamba haya ni masharti ya kutoka huko kwa wataalamu kwamba ukitaka uwe na pesa nyingi, ukitaka nyota yako ing'ae, basi mkatae baba yako, mkane, lakini pia usiingie kwenye ndoa. Hilo la kwenye ndoa sasa unaweza ukafikiria kwa mapana, kwa sababu stori za kuingia kwenye ndoa Diamond zimekuwa nyingi, alafu hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo huyo anakuambia mpaka nawaza, yani nawaza vitu vingine ama ni vigezo na masharti, kwa sababu ukimtazama mzee ni kweli unamuona Diamond, alafu mtu anakuambia sio baba wa Diamond. Huyu anasema du kopi kopi asake la Tandale. Huyu anasema aki kapendeza mashallah hadi nikampotea. Unaona? Huyu anasema jamani jamani jamani. Huyu anasema nilimsahau. Huyu anasema baba ni baba tu. Mwingine anasema kwamba koma wewe, huyu ni baba wa Queen Darling. Kwa hiyo huyu ni baba wa Queen Darling, wala sio baba wa Diamond Platnumz wengine wanavyosema. Kwa huyu anasema amependeza. Kwa hiyo wengi wamemsifia, wengine wanasema walimsahau kwa sababu hawakuwahi kumuona katika muonekano huu. Mara nyingi anavaga kawaida tu tukimuona kwenye interview zake na hata event tu za nje hivi kuhudhuria inakuwaga ni mtihani. Sasa watu wanapata maswali kwamba je, Diamond ndiye ambaye amerudisha moyo kwa mzee huyu sasa hivi anapendeza, ama ameamua kupendezeshwa na mtu mwingine limradi ile familia ama Diamond aumie kwamba jamani mimi nilimwacha endelee kuteseka alafu kumbe kuna watu ambao wanamfurahisha. Unaelewa? Lakini hatuwezi ama tutaki sana kufikiria iko kitu, ngoja tu tuamini kwamba hata Queen Darling naye anahusika kutoa matunzo kwa baba yake, kwa sababu ni baba mzazi wa Queen Darling, unaelewa? Yes, yani huyu ni baba mzazi wa Queen Darling. Ila najaribu kuwaza kama kweli Diamond Platnumz amemtenga huyu mzee, ni kwa nini aendelee kuambatana na Queen Darling? Sababu Diamond Platnumz na Queen Darling ni bado ni kama ndugu, ni kama kaka na dada, wanaishi hivyo. Zawadi Queen Darling anampatia sana, tukamwona hata nani huyu? Mimi mtoto wa Queen Darling yule yani anachangamana vizuri na Diamond kama uncle na hivyo. Sasa ni kwa nini bado anaonyesha upendo kule kwa Queen Darling alafu anamkataa baba yake huko, hata kama sio baba mzazi? Unajua ni vitu ambavyo vya kufikiria. Mimi sielewi, lakini watu wamepata maswali kweli kweli kwamba mzee anayemng'arisha ni nani, anayempendezesha ni nani, wakati hakuwa hivyo. Je, tuamini ni Queen Darling ama Diamond naye ameanza kurudisha moyo wake kwa kutoa vipesa pesa kwa huyu baba hata kama alimfanyia mabaya? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.